Shomari. Unasikika ujue. Sasa hivi. Asante. Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Ali Shaaban Kamwe, ni kocha mkuu wa team Dickson Job. Kama mnavyoshuhudia hapa mbele, tulitarajia pia kuwa na kocha wa timu Kibwana, lakini nafikiri awamu hii wamejiongeza mapema, kwa sababu awamu ya pili Kibwana alikuwa na makocha wakuu watatu mwaka jana. Alikuwa naye Abdul Mshindo Mkeyenge, alikuwa naye Kibwana Matokeo, alikuwa naye Godlisten Anderson Chicharito. Tukapata taarifa za kiintelijensia amefukuza wote baada ya sisi kumkanda mwaka jana. Kwa mwaka huu akateua kocha mwingine kutoka Mbande. Nafikiri mnaona umbali kutoka Mbande mpaka hapa Rotana. Sio kwamba amechelewa. Kocha huyu wa msimu huu ambaye atakuja kumtamka mwenyewe, nafikiri amejiongeza kukwepa aibu ambayo amekutana nayo tarehe 22 pale Jamhuri Morogoro. Kwa hiyo kimsingi hii mechi ina kocha mmoja tu, alafu ina timu nyingine ambayo ina wachezaji haina kocha. Hii ni taarifa rasmi. Mechi hii ina kocha mmoja na ina timu nyingine ambaye haina kocha, ameshakimbia. Sasa sisi kama team Dickson Job, amezungumza vizuri hapa kiongozi wangu. Na huyu Job unajua kwenye klabu anakuwa captain. Kwenye timu ikibadilika ikiwa team Dickson Job anakuwa Ghalib Said Mohamed GSM. Ikibadilika anakuwa GSM. Tajiri wa upande wa pili ndo huyu. Sisi team Dickson Job tunaye Ghalib Said Mohamed hapa. Na usajili ambao GSM ameufanya awamu hii, juzi kati alinidokeza jambo akaniambia, mchekeche Kibwana, tangaza kama tumemchukua Azizi tuone watakuwaje. Na kweli ilisaidia, tukaona Azizi katoka, huyu katoka, wamepaniki, atakutibia mchezaji wetu atakufanya fanyaje? Lakini sisi tulikuwa tumesoma Cuba, tulikuwa tumeficha kwanza wachezaji wetu, tumuingize huyu Chaka, tujue lineup yake ikoje. Akatutajia pale Sukisinda, sio nani, sawa. Sisi vyuma tulivyokuwa navyo msimu huu, nafikiri ndio msimu wa kipekee ambao wakazi wa Morogoro ambao waliipata ligi kidogo msimu huu, football walipata kidogo pale Jamhuri. Tunapeleka team Dickson Job, timu kweli, timu ambayo ingeweza kwenda kushiriki hata AFCON, na sio kushiriki, kwenda kushinda, kwa sababu tumehakikisha kwa hela nyingi za Dickson Job. Pacome Zouzoua ameghairisha likizo yake ya kwenda Ivory Coast, amebaki. Hela hizo. Huyu kambakisha Shiza Kichuya, huyu kambakisha Pacome Zouzoua, amekatisha live yake. Unaelewa bwana? Alikuwa anakwenda Ivory Coast, kaambiwa baki. Hajaishia hapo. Kuna mchezaji ametoweka kwenye football miezi mitano, hajulikani yuko wapi, chuma kimempata. Miezi mitano hajulikani yuko wapi huyo mchezaji. GSM kaenda kumuibua Dickson Job, na akaniambia kwenye mechi hii, mbona za kuogopa?
Niogope na nini babu?
Namba 9 wetu ni Prince Mpumelelo Dube. Nadanganya? Nataka useme na wewe ili wakikosekana Watanzania wajue tajiri umefeli. Namba 9 yetu ni Prince Mpumelelo Dube. Tajiri akaniambia kushoto. Hey, yeah. Wing midfielder kushoto. Tajiri akahakikisha huyu mchezaji aliondoka muda mrefu. Tajiri akaambia tarehe 22 chuma kitakuwa kipo Morogoro. Triple C. Clatous Chota Chama. Halo. Hem, turudie hapo. Triple C. Clatous Chota Chama.
Jina la raha kuitamka hili. Anakuja Morogoro, team Dickson Job. Pacome, Prince pale, Chama yupo huko. Huyu tumemwambia tunamtaka Azizi, akajaa, akajua kama ndo kashabomoa timu yetu. Kwa hiyo timu yake itaundwa na hao. Azizi, kidogo Shiza, kidogo nani yule? Fundi Zuri Maganga. Midfielder hapa chini. Huyu kumekamilika usajili wa midfielder yule. Nilimwambia nataka hapa chini hapa kwenye namba 10 hapa niletee yule mtoto wa Tabora United. Nani anaitwa yule? Naji Musa. Nimemweka pale Naji Musa kwenye kundi hili la Kambale hawa, nimemuongeza pale. Aje achote wa ufundi pale. Alafu central striker wangu naye sijui limeisha ile. Central striker wangu ukimtoa Najim namba 8, namba 10 yetu pale. Hii tumepambana kweli kweli sababu haikuwa rahisi. Hii tumepambana kuhakikisha namba 10 yetu inacheza hii mechi. Kwa sababu ilibidi tutume maombi kambini, tuongee na maafisa wa polisi huko, tufanye process nyingi aruhusiwe kutoka kambini aje kwenye hii mechi. Namzungumzia sasa huyu kocha mwaka jana ameingia. Huyu ndio kocha aliyefukuzwa huyo, ndugu zangu waandishi wa habari. Namba 10 yetu ni Samson Mbangula Falcon. Kwa hiyo ina Dube ina Mbangula. Yaani juu imo chini imo. Wewe kipango umesema nani? Mwambie kwamba timu yetu ina mtu anapiga vichwa, ina mtu anapiga chini. Kwa hiyo 9 Prince Melo Dube, 10 yuko Falcon Samson Mbangula. Kulia yuko Pacome Zouzoua, kushoto yupo Clatous Chota Chama. Hatushindi AFCON hapa. Wakazi wa Morogoro tumewaletea burudani kwa sababu yenu. Ningeweza kutaja timu nzima hapa lakini tajiri ananibana bwana, utamaliza exclusive. Acha kwanza. Hapo kwenye namba 6 na ukuta wetu ule. Hii yote inafanywa kuhakikisha wakazi wa Morogoro wanakwenda kupata burudani, na nyie mkiwa mnapata burudani, sisi tunafanya mauaji kwa Kibwana. Amezungumza vizuri captain mwaka jana, ilimlazimu atoke uwanjani Dickson Job, akamfuata Msheri akamwambia, mwambie kocha tushaongoza 2-0. Kwa hasira alizokuwa nazo akiongeza watu tutaua hii tamasha. Goli zikafika 5, 6, 7, tamasha likafa. Kwa hiyo tukafanya sub, tukapunguza mabeki wote kama nakumbuka, tukaingiza washambuliaji. Ndio mechi ambayo tulimuingiza nani kipindi cha pili, watangazaji wale wa wapi wale. Tukaingiza ingiza pale ili mradi Kibwana aweze kusawazisha yale magoli. Akasawazisha ikawa 2-2, tukaenda kumshona kwenye penalty.